Yes, habari za asubuhi mtazamaji wa AyoTV na mfuatiliaji wa millardayo.com kokote uliko kule. Leo ni Ijumaa Juni 16, 2017. Of course ni Ijumaa ya tarehe 16 ya mwezi wa 6. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Tukufikishia taarifa zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo kuanzia habari za hard news, michezo mpaka udaku. Mimi ni David King bana. Niko na taarifa nyingi sana ambazo nitakufikishia leo kutoka kwenye magazeti ya leo ya kitaifa kutoka Tanzania. Tuko na taarifa nyingi sana ambazo zimeandikwa. Bado sakata la madini, mchanga wa madini makinikia linazidi kuchukua headlines kwenye magazeti karibia yote ya kutoka Tanzania. Issue ikiwa ni kutokana na jinsi ambavyo serikali inapaswa kuchukua hatua au kuwachukulia hatua wote ambao wamehusika kwenye sakata hili. Kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa mbele leo kuna picha za waliowahi kuwa mawaziri wa Wizara ya Nishati na Madini, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali na kamishna wa madini wako hapa mbele. Picha ya kwanza ni inamuonesha aliyewahi kuwa waziri wa Wizara ya Nishati na Madini Nazir Karamagi ambaye ni mbunge wa zamani wa Bukoba Vijijini na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, ambaye kwenye kichwa cha habari imeandikwa washikwa pabaya, mbunge wa CCM wataka wafukuzwe ndani ya chama, Polepole ataka uchunguzi wa haraka ili wachukue hatua. Lakini pia kuna picha ya William Ngeleja ambaye ni mbunge wa Sengerema na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Yuko pia Andrew Chenge mbunge wa Bariadi ambaye aliwahi kuwa pia mwanasheria mkuu wa serikali ambaye sasa hivi ni mjumbe pia wa halmashauri kuu ya CCM. Yuko pia aliwahi kuwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo. Huyu ni mbunge wa Musoma Vijijini lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM. Yuko pia Dalali Kafumu, Dr. Dalali Kafumu huyu ni mbunge wa Igunga lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hapa mbele ndio kuna picha ya hao vigogo. Lakini pia kwenye taarifa zingine, wabunge wa Sudani Kusini wazuiwa EALA. Profesa Lumumba asema Rais Magufuli ni mfano Afrika. Gazeti la Mawio lafungiwa tena na serikali miaka miwili. Mke wa waziri mkuu anayeapishwa leo auawa kwa risasi ni huko Lesotho. Lakini pia ajibu ninja waondoa nuksi usajili Yanga. Utafiti unasema umaarufu wa JPM Chadema waporomoka. Mswada wa sheria ya fedha kuleta maumivu zaidi, wajue vigogo walio nyuma ya kashi ya sakata la madini. Taarifa hii kwenye gazeti hili Mwananchi. Nikipitia kiundani taarifa hii ya walioshikwa pabaya, taarifa inasema ripoti ya kamati ya pili ya makinikia iliyowasilishwa mwanzoni mwa wiki inaweka katika wakati mgumu vigogo watano wa CCM imefahamika. Ripoti ya kamati hiyo iliyoongozwa na Profesa Nehemia Osoro iliyopendekeza vigogo waliohusika kuingia mikataba mikubwa ya migodi ya madini na kulitia hasara taifa wachukuliwe hatua kali za kisheria. Kitendo cha Rais Dr. John Magufuli kukubali mapendekezo yote 21 ya kamati hiyo ikiamua kuwachukulia hatua waliotajwa katika ripoti hiyo wanafanya uhai wa vigogo hao ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala kuwa shakani. Nikimnukuu anasema tutawashughulikia wote ambao hawataguswa ni marehemu tu, alisema Magufuli, huku akiagiza vyombo vya dola kuanza kuwahoji wote waliotajwa. Mbali na kauli hiyo pia ya Rais John Magufuli, jana katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole alitaka vyombo vya dola viharakishe uchunguzi wa dola, na uchunguzi huo pia mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Joseph Kasheku maarufu kwa jina la Msukuma pia akishauri wahusika watimuliwe kutoka ndani ya chama hicho. Miongoni mwa vigogo waliotajwa kuhusika kuingia mikataba hiyo ni mawaziri wa zamani wa Wizara ya Nishati na Madini Dr. Abdallah Kigoda ambaye ni marehemu, Daniel Yona, Nazir Karamagi, William Ngeleja na Profesa Sospeter Muhongo. Wengine ni mwanasheria mkuu wa serikali wa zamani, manaibu Andrew Chenge, Johnson Mwanyika, Felix Mrema pamoja na Sazi Salula. Mbali nao pia wamo makamishna wa madini na wakuu wa idara ya mikataba wa zamani Paul Masanja, Ali Samaje, Dr. Dalali Kafumu, Maria Ndosi pamoja na Julius Malaba. Lakini ambao pia wanaweza kujikuta matatani ni wale wote walioko kwenye ngazi za uongozi wa chama hicho tawala. Vigogo wanaweza kuchukuliwa hatua ni ndani ya chama hicho ni pamoja na Profesa Sospeter Muhongo, Karamagi, Ngeleja, Chenge na Kafumu ambao pia ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM na baadhi ni wabunge. Chenge ni mjumbe, ni mbunge na mwenyekiti wa bunge, lakini pia iwapo ataondolewa CCM atapoteza nafasi yake ya kuwa ya ubunge wa Bariadi kama ilivyo kwa wengine wanaoshika nafasi hizo. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma. Taarifa kwenye ukurasa wa pili gazeti Mwananchi inasema mswada wa sheria kuleta maumivu zaidi. Taarifa ikisema wafanyabiashara wadogo, wachimbaji wadogo na wa madini na waendeshaji wa taasisi za kujitolea ni NGOs watakuwa na wakati mgumu baada ya serikali kuwasilisha mswada wa sheria ya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2017 2018.
Katika mswada huu wa fedha uliowasilishwa juzi bungeni, yapo mapendekezo kadhaa yanayolenga kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kufanikisha matumizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Bunge linaendelea na mjadala wa bajeti ya serikali unaotarajiwa kumalizika wiki ijayo na baadaye kujadili mswada huo. Sehemu ya 4 ya mswada inapendekeza kuifanyia marekebisho sheria ya fedha ya serikali za mitaa na marekebisho yanayotarajiwa kufanyika kwenye kifungu cha 37 ili kuwatambua wafanyabiashara wadogo wanaofanya kazi katika maeneo yasiyo rasmi. Kwa mujibu wa mapendekezo hayo, pia itakuwa na lazima kwa wafanyabiashara hao kuwa na vitambulisho kama ilivyoelezwa katika hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alipowasilisha makadirio na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Endapo mswada huo utapitishwa kama ambavyo inatarajiwa, watakaoshindwa kufanya hivyo watatakiwa kulipa faini au kutumikia kifungo gerezani. Adhabu hizo pia zimeainishwa katika kifungu cha 67 kinachopendekezwa kuandikwa upya ili kuongeza adhabu kwa atakayekiuka masharti ya sheria hiyo. Wafanyabiashara hao ambao pia awali hawakuwa na adhabu yoyote ya kisheria, inapendekezwa walipe faini isiyopungua shilingi 200,000 na isiyozidi shilingi milioni 1 au kifungo kisichopungua mwaka mmoja na kisichozidi miaka 2 gerezani. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi. Kwenye ukurasa wa 3, umaarufu wa Magufuli Chadema waporomoka, taarifa ikisema umaarufu na utendaji kazi wa Rais John Magufuli kukubalika kwa Watanzania tangu alipoingia madarakani umeshuka kutoka asilimia 96 kwa Septemba mwaka jana hadi kufikia asilimia 71 Aprili mwaka huu kutokana na changamoto za ukosefu wa ajira, zuio la mikutano ya kisiasa pia zikitajwa. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti wa Twaweza ambao pia unaeleza kwamba umaarufu wa Chadema nao umeshuka kutoka asilimia 32 mwaka 2013 hadi kufikia asilimia 17 mwaka huu, huku wananchi wakiwa karibu zaidi na Chama cha Mapinduzi CCM kwa asilimia 63. Vile vile kukubalika kwa utendaji kazi wa wabunge kumeshuka kutoka asilimia 79 Juni 2016 hadi kufikia asilimia 58 Aprili mwaka huu, na madiwani kukubalika kwao kumeshuka kutoka asilimia 74 hadi kufikia asilimia 59 katika kipindi kama hicho. Akiwasilisha matokeo jana, mkurugenzi wa Twaweza Aidan Eyakuze alisema kukubalika kwa wenyeviti wa vijiji na mitaa nako kumeshuka kutoka asilimia 78 hadi asilimia 66 katika kipindi hicho. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi. Mawio lafungiwa tena kwenda kortini, taarifa ikisema siku moja baada ya Rais John Magufuli, Bunge na waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe kwa nyakati tofauti kuvionya vyombo vya habari kuhusiana na kuhusisha viongozi wastaafu wa sakata kwa sakata la mchanga, gazeti la Mawio limefungiwa kwa miaka miwili. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imelifungia gazeti hilo kuchapishwa kwa miezi 24 kuanzia jana. Hatua iliyoelezwa ni kutokana na mamlaka alionayo waziri wa wizara hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Hata hivyo, mhariri mtendaji wa Mawio Simon Mkina alisema jana kwamba watakwenda mahakamani kupinga hatua hiyo. Hii ni mara ya pili kufungiwa kwa gazeti hilo na wizara hiyo. Januari 15 mwaka 2016 serikali ilifungia kwa muda wote kabla ya Februari 28 jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu kutoa uamuzi wa kutupilia mbali uamuzi huo. Taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Dr. Hassani Abasi imesema hatua hiyo inatokana na gazeti hilo katika toleo namba 196 la 15 na 21 Juni ya 2017 kuchapisha katika kurasa mbele picha za marais wastaafu Benjamin Mkapa na ya Jakaya Kikwete wakiwahusisha na sakata la mchanga wa madini. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili ambalo pia unaweza kuendelea kulisoma kupitia gazeti Mwananchi. Gazeti Nipashe lenyewe ukurasa mbele limeandika mbunge CCM wataka Chenge Ngeleja wakamatwe, asema lazima wakamatwe hawa ni ili iwe mfano kwa wengine. Taarifa katika ukurasa wa 3. Profesa wa Kenya amsifu Magufuli sakata la madini. Moto mkubwa wateketeza maduka Bunda, wabunge watukutu kufuturu mapema. Lakini pia CCM imeamsha dude, wazee wadakwa mambo mazito, wakasha kortini, Simba waongeza kasi ya usajili. Taarifa zaidi kwenye gazeti hili zinasema serikali za vijiji vitano mkoani Mara zimefungua kesi katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza dhidi ya mgodi wa dhahabu wa North Mara unaoendeshwa na kampuni ya Acacia vikidai malimbikizo ya mrabaa wa zaidi ya shilingi bilioni 53. Vijiji hivyo ni Nyamwanga, Kerende, Kewanja, Nyangoto na Genkuru vilivyoko wilaya ya Tarime mkoani Mara. Huko walalamikaji hao wamefungua kesi wakitaka migodi ya North Mara Gold Mine Limited na East Africa Gold Mines Limited kuwalipa fidia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 26 786,250 kuanzia Julai 2002 hadi Disemba mwaka 2011 pamoja na riba ya asilimia 21 kuanzia Januari mwaka 2012 huku hukumu ambayo ilipotolewa. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa Juni 26 mbele ya Jaji CS Matupa wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. Profesa Mkenya amsifu Magufuli sakata la madini. Gwiji wa sheria na mchambuzi wa siasa kutoka Kenya Profesa Patrick Lumumba amesema kitendo cha mwenyekiti wa Barrick Gold Corporation ya Canada ambayo ni mmiliki mkubwa wa Acacia Mining Limited Profesa Johnny Thornton Gold nchini na kuja nchini na kukubali kulipa fedha ambazo zimepotea kutokana na udanganyifu kwenye biashara ya mchanga wa madini kimedhihirisha Rais John Magufuli ni shujaa na kiongozi wa kuigwa Afrika. Aidha, Profesa Lumumba amesema endapo Rais Magufuli ataendelea na kasi hiyo ndani ya miaka 10 ijayo, Tanzania itakuwa nchi yenye uchumi mkubwa zaidi Afrika. Aidha, amesema viongozi wengine wa Afrika wanapaswa kujihami pia. Lakini pia Profesa Lumumba ambaye pia anafahamika kama PLO Lumumba aliyesema hayo jana wakati akitoa somo kwenye tamasha la 9 la kigoda cha Mwalimu Nyerere lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, lililohusu pia mwanasiasa na mchango wake katika kukua ama kuanguka barani Afrika. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Nipashe. Kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili pia kuna taarifa kuhusiana na mbinu mpya Samsung kukabili bidhaa feki, mbunge aogopa laana ya Mungu, wazee wadakwa mambo mazito. Taarifa ikisema wazee watano wenye umri wa kuanzia miaka 55 hadi 64 wanashikiliwa na jeshi la polisi wakituhumiwa kukutwa na nyaraka za serikali na mtambo wa kufyatua vyeti feki na hati za kusafiria. Kamishna wa usimamizi wa mipaka wa idara ya uhamiaji nchini Samuel Magoiga akizungumzia tukio hilo jijini Dar es Salaam jana alisema upelelezi umekamilika na watapelekwa mahakamani wakati wowote na kwamba bado wataendelea kutafuta mtandao wao ili kubaini ili ni mkubwa kiasi gani na ama unavuka mipaka ya Tanzania. Hilo ni gazeti Nipashe. Taarifa zaidi unaweza kuendelea kuzisoma kwenye gazeti hili. Gazeti Mtanzania lenyewe ukurasa mbele limeandika wabunge wararuana, Msukuma ataka waliotajwa wakamatwe, Ngeleja asema tuhuma si hatia. Hili ni sakata la mchanga. Gazeti la Mawio kifungoni tena miaka 2, nguli wa sheria mtahadharisha Rais Magufuli. Lakini pia kwenye ukurasa mbele gazeti Mtanzania bado lina taarifa kuhusiana na majeruhi Lucky Vincent waanza kuoga wenyewe, mabosi ya Acacia wazidi kukuna vichwa makinikia. Taarifa ikisema kampuni ya kuchimba madini ya Acacia Mining PLC imesema mwenyekiti wa Barrick Profesa John Thornton pia ambaye alifanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam hakusema kama watalipa malimbikizo ya kodi. Acacia ilitoa ufafanuzi huo jana katika mkutano na wanahisa baada ya mwanahisa mmoja katika kutaka kujua kama ni kweli kampuni hiyo ilitoa ahadi ya kulipa malimbikizo ya kodi za nyuma ambazo haikulipa kwa serikali ya Tanzania. Afisa mtendaji mkuu wa Acacia Brad Gordon aliambia wanahisa kupitia mkutano kwa njia ya simu kupitia gazeti hili kuna taarifa hiyo akisema kutokea makao makuu ya kampuni ya Acacia London Uingereza jana kwamba mwenyekiti huyo hakuzungumza chochote kuhusiana na kulipa kodi. Nikinukuu taarifa yake anasema John Thornton hakusema chochote kuhusiana na kulipa kodi. Hata ukifuatilia mahojiano aliyofanya na vyombo vya habari Dar es Salaam, hakuna sehemu yoyote aliyozungumzia suala la kulipa kodi. Akiwa na mkuu wa kitengo cha fedha wa kampuni hiyo Andrew Urai, Gordon alisema ripoti ya kamati ya pili iliyotolewa Jumatatu Juni 13 mwaka huu haikuwa nzuri kwa Acacia, lakini haikuwashangaza kwa kuwa walitegemea ingekuwa hivyo. Kwa sasa tunachokifanya ni kujiandaa kwa mazungumzo ambayo yatasababisha kupata mwafaka wa swala hili, huku pia msimamo wa Rais wa Tanzania na Acacia kwa sasa tunachokifanya ni kujiandaa kwa mazungumzo ambayo yatasababisha kupata mwafaka wa swala hilo. Huu ndio msimamo wa Rais wa Tanzania na Acacia. Acacia inaona majadiliano pia ni njia bora kwa upande wa pande zote mbili na kuweza kufikia mwafaka. Wakati Acacia wakisema hivyo, taarifa iliyotolewa juzi na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu na video ya Rais Magufuli ilieleza kwamba katika mazungumzo yao wamekubaliana kuunda timu mbili za majadiliano. Alisema timu hizo zitahusisha serikali ya Tanzania na wawakilishi wa kampuni ya Barrick kutoka Canada na Marekani, na watafanya majadiliano ambayo yatahusu namna ya kufikia mwafaka kwenye suala la kusafirisha mchanga wa madini makinikia nje ya nchi kwa faida ya pande zote mbili. Kupitia taarifa hiyo, Rais Magufuli alisema timu hiyo itapitia mapendekezo yoyote na Profesa Thornton amekubali chochote ambacho kitakuwa kimekubalika watalipa. Akasema ni bahati mbaya wanatubu kwa haya yaliyotokea. Nikumuuliza jina lako ni nani? Nikamuuliza jina lako ni nani, akasema ni John, na mimi nikamwambia la kwangu ni John, kwa hiyo hapo tutaishi kwenye makubaliano.
Kwa hiyo amesema kwa wiki moja au mbili tutakapowahitaji waje waingie kwenye mazungumzo, na ametoa mfano kwamba amehusika na hiyo katika nchi ya Dominica ambako nako walikuwa wanachimba dhahabu, viongozi wake wakasema wanaibiwa, ikabidi waingie kwenye mazungumzo na watengeneze mkataba mwingine. Hilo ni gazeti Mtanzania liko na taarifa hizo, unaweza kuendelea kulisoma. Gazeti Habari Leo lenyewe kurasa mbele limeandika Rais Magufuli bosi Barrick wapongezwa, vijiji vitano vya idai ya kashi bilioni 53, watatu wakiwemo mfanyabiashara wachinjwa Rukwa, wabunge wasimama dakika moja kutambua kazi anazofanya JPM. Hilo ni gazeti la Habari Leo kurasa mbele. Gazeti Tanzania Daima lenyewe kurasa mbele limeandika JPM aporomoka, utafiti wataweza wabainisha makundi yanayompinga na kumuunga mkono maarufu wa Chadema nao washuka. Kotini kwa kubaka watoto wawili, Benki Kuu yatahadharisha desi mpya, wajumbe wamkimbia Malinzi TFF. Lakini pia CCM yatosa vigogo wake wa makinikia, mbunge ahoji kwa nini Mbowe tu. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili ukurasa wa mbele. CCM waliotaja taarifa za makinikia wajisalimishe, yasema baada ya vyombo vya dola kitachukua hatua. Mtambo wa kugushi nyaraka wa NASA Dar es Salaam, kutuhumiwa si kutiwa hatiani, asema Ngeleja. Msukuma ataka mawaziri wafanyiwe usaili. Profesa Lumumba mkubali JPM. Majaliwa tuko makini katika utoaji wa vitambulisho. Moto wateketeza maduka Bunda. Hiyo ni taarifa kutoka gazeti hili, gazeti la Uhuru. Gazeti la Ijumaa ile ni gazeti la Udaku wenyewe ukurasa mbele. Hapa mbele kuna picha inamuonesha Rais Dr. John Magufuli ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania akiwa kwenye sare zake za kijeshi. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna picha za wachezaji wa Simba, lakini pia wachezaji wa Azam FC ambao wanaonekana kwenye gazeti hili la Ijumaa. Kwenye gazeti la Q, ni gazeti la Udaku, pia kuna picha inaonyesha giza Korea ikiwa inasema hivyo, lakini pia inaonekana ni kati ya kinachoaminika kwamba kinaweza kutokea mapigano kati ya Korea Kaskazini na Marekani kwenye gazeti hili ukurasa mbele. Kwenye ukurasa nyuma kuna picha ya Wema Sepetu kwenye ukurasa nyuma gazeti hili la Q. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe ni gazeti la michezo, ukurasa mbele limeandika habari ndo hiyo, Manji arejea na fungu, ajibu asaini mkataba wa miaka miwili, Niyonzima awapotea Simba kwenye ndege, ndinga la Yanga linaonekana hapa mbele, Yanga yasajili kiungo wa Mbeya City, Simba yasainisha mchezaji wa 8, hii beki ya United labda upite juu, unaambiwa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa nyuma limeandika Guardiola atabiria ubingwa. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Anabeba ndoo, hapa kuna picha yake pia kwenye gazeti hili. Gazeti la Bingwa lenyewe ukurasa nyuma, ukurasa mbele limeandika Yanga Mafia baada ya Ajibu wamrudisha Niyonzima Jangwani, watamba kuendeleza kutikisa sasa wahamishia majeshi Azam. Simba washusha wasaidizi wa Okwi Dar es Salaam, beki wa Mtibwa saini miaka miwili Simba, Wenger waandama Monaco kwa Mbappe, Boko wamtetemesha Mavugo Simba, shabiki aangua kilio kisa Ajib. Samia mgeni rasmi Gor Mahia Everton. Lakini pia kwenye ukurasa nyuma imeandikwa Madrid wamtetea Ronaldo kesi ya ufisadi, Roris achekelea vipaji Ufaransa, da Robin Kwisha habari yake, mtotoa mtoi, Wenger waandama Monaco kwa Mbappe amweka chambo swaiba wake Giroud. Lakini pia Morata tukutua Manchester United wiki ijayo, Liverpool waonywa kwa Salah. Kwenye gazeti Champion lenyewe ukurasa mbele imeandika Ajib njiani, njiano na kijani, lakini pia Ajib njano na kijani asaini Yanga mkataba wa miaka miwili wafichwa, mambo safi, nyumba gari mpya. Lakini pia Mzambia mpya wa Simba ni badaa Simba ya Mwai Niyonzima Airport. Ajib Kasepa mashine hii imetoa Simba. Lakini pia kwenye gazeti hili kwenye ukurasa nyuma kumeandikwa Lindelof nimefuata makombe, Mayweather arejea kuchapana na McGregor. Lakini pia Kari ya Goma kwenda ikulu ya Trump, Morata kutoa United kwa bilioni 181, Obama amtumia ujumbe Kevin Durant. Lakini pia kwenye gazeti hili kuna taarifa nyingi zaidi iko kwenye gazeti hili za gazeti hili la Champion, gazeti la michezo. Naam, magazeti yake michezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi pia unaweza kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila zinapotufikia kila wakati. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.